Sisi sote hapa ni wanafunzi wa College Bible APGCI. Tulikuja hapa ku masomo yetu ya Biblia. Na sasa ndaanza na jina langu. Jina ni Waso Wilson, mimi ni pasteur. Basi naanza na somo ya Doctrine de la Bible, na ndani ya somo yetu ya Doctrine de la Bible kunakuwa leson kenda yenye natulomba tuitaji. Hiyo leson kenda ya kwanza iko teolojia, ya pili inakuwa kristolojia, ya tatu inakuwa pneumatolojia, ya ine iko anthropolojia, ya tano iko hamartiolojia, ya sita iko soteriolojia, ya saba iko eklesiolojia, ya mnane iko angelolojia, ya kenda iko skatolojia. Asante.
Amjambo, kwa majina ninaitwa Saidi Saleh, niko mwanafunzi kwa APGCI College Bible. Kwa kufuatana na jinsi Apotre Kado anatufundisha kuhusu homiletique. Bo tuna kure homiletique tulisema ndani ya kure homiletique kuna nukta ambazo zenyewe mtumishi wa Mungu ama pasta anapaswa tembea nazo, na nukta ya kwanza iko kujitambulisha ama introduction. Introduction ni kujitambulisha wakati yenyewe unaingia kwa madhabahu unaanza hubiri neno la Mungu. Kisha ya introduction tuna sujet ama neno fupi ambayo unaanza kuanza nayo wakati ya kuhubiri. Kisha neno fupi kuna neno kubwa. Neno kubwa unaambia watu nini ambayo utawafundisha. Kisha neno kubwa unapana mashairi ama maandiko. Maandiko unasomea watu maandiko. Kisha maandiko unaingia ku development ama ufafanuzi wa neno ambayo utakapofundisha watu. Ukishaingia ku development, unaingia kunani ku question ama swali, unauliza watu kufatana na ufafanuzi wako, unauliza watu. Kisha toka ku question unaingia ku application, yaani application unaanza kufanya sasa kazi ambayo inatokana na neno yenyewe ulihubiria watu. Ukisha toka ku application, mara moja unaingia ku mfano ama example. Example unapasha kujianzia kwa kama vile wewe mtumishi mwenye uko na ubiri na onesha watu mfano wa gisi nini ulipitia, nini Mungu aisha kufanyia kufatana na somo ambayo unafundisha watu. Ukisha toka ku pale ku question example, unaingia ku conclusion. Conclusion ni kusema unaenda fika mwisho wa kumaliza somo yako. Ukishafika ku conclusion, unaingia sasa ku appel. Appel kama vile mtumishi wa Mungu wapashe toka kwa madhabahu pasipo appel ya kuita watu wenye ambao walisikia neno ambayo ulifundisha. Ukishamaliza ile, unaingia ku maombi, unaombea watu, na hapo utakuwa umemaliza neno lenyewe ulitayarishia watu kwa ibada.
Mimi ni mwanafunzi, ninaitika kujina la Mama Bernadette.
Mimi ni mwanafunzi ku APGCI College Bible. Ninazungumza juu ya kazi ya missionnaire. Missionnaire anapaswa kuwa mwenye ana sauti ya kubariki kwa haraka. Missionnaire anapaswa tembea na iko complet. Missionnaire anapaswa tembea na kitambulisho yenye naweza kumujulisha kama yeye ni missionnaire. Carte d'identité, passeport,